Tunasema hapo kwa kamera sasa. Una record?
Yes.
Njugush, hii imeenda bro. Hii ishaenda.
Hapana, ni picha tunapiga.
Si picha, ashanipea namba.
Ah, tunapiga Tumepatana na mheshimiwa.
Asikudanganye. Imeenda hii. Asante. Good job bana.
Asante.
Jamaa jo, hii story ya Sifuna na Wavinya jo, watu wanataka kuichukua out of proportion, but everybody with their own opinion, but it's crazy how ime have kuturn the way imeturn. Hiyo video I don't know ilichukuliwa lini, cause even the video quality iko a bit poor, so meaning ni video ya kitambo. But what? I don't know how the other side of the political structure wataichukua aje in terms of watu wase wenye wanasupport hii government watakuwa zile za unaona hata Sifuna. You all know what I'm trying to say, but hopefully haita carry any weight, cause clearly they were just joking. They were having some good time hapo wakicheka cheka nini nini, and ni video ilifanywa kitambo, so hata I'm so sure nani alionanga kitambo, Njugush alionanga kitambo, so I believe hata hawa wase wa gava wakijaribu kuleta hizo form za oh, Sifuna amevunja boma wenyewe, it won't carry any weight, cause clearly it was just on a lighter moment, walikuwa na joke tu hapo nini nini, wakicheka and all that, na it didn't break any marriage at that time, during that time when it came out. So ni kitu ya kitambo na haikuvunja marriage hiyo time, and clearly by now wanasemanga time always uncovers everything, so everybody knows what led to Njugush break up with Wakavinye. So hivi kwa tini Sifuna saa hijo najua si wagava wanaweza taka kudandia hii story, but haita carry any weight. Clearly everybody knows what has happened, so hapo I don't think Sifuna kuna anything to answer or anything to worry about. All we know is that ni unfortunate that a beautiful couple wame end up ku break up, but you never know. Watu wengi wenye wako na influence na people around their circle wamesema wanaweza jaribu kuongea nao waone kama watarudiana. If that happens, it would be nice for their family and their kiddo. Kuna watoi ama mtoi, hata hapo siko sure. So wacha tuone itakuwa aje, but in case wase wa gava jaribu kutumia hiyo against Sifuna, it won't carry any water. Hiyo ita fall on arrival manze, it can't carry any water. So let us just demolish such a thing that wanaweza taka kuleta, cause gava wanapendanga kutumia such things on politicians, wanapenda kutumia women agendas, hizo stories za mpango wa kando agendas against politicians. Unaona hata Osotsi alipigwa na wase huko Kisumu na goons, walijaribu kusema ati oh, alikuwa ana have coffee with somebody's wife, na huyo alikuwa a worker hapo kwa parliament offices ya huyu nini, ofisi ya huyu jamaa huyu Osotsi. So it didn't carry any water. So again hapa wanaweza taka kuvuruga huyu jamaa, wanaweza taka kuvuruga Sifuna, but najua it won't carry any water with this story, because najua ni wase wa gava wanajaribu kupush kitu, that oh, Sifuna amevunja boma ya Njugush, but we all know that that's not the case. And it's good the information came out earlier, the real information came out earlier. So yenye imetokea saa hii, we all know it won't carry any water. So big up yourselves manze, for always being on the radar and knowing the truth. So let's see itakuwaje. In case gava ijaribu kufanya ufala kama hiyo, we shall be here to deconstruct any false agenda. So big up yourselves manze. Hebu tusikie huyu jamaa anasema aje.
Kitu nimelearn na hiyo story ya Njugush. Hey, nimerealize the dude was healing before even accepting. Kuna interview fulani yenye Njugush na Butita na kadem fulani na wife wametulia hivi. Afu kadem kanauliza, "What is the one truth that you have learned this year?" Afu Njugush akajibuaje? "One harsh truth that I've learned this year is that you don't trust people. Hakuna mama yako huku." Those are the exact words zenye alisema.
This year, one harsh truth that I've learned is that you don't trust people. Hakuna mama yako huku. Hata nyinyi hapa, hata nyinyi hapa mtanisamea. Siwe kama umeona hiyo interview unaelewa. Hata nyinyi hapa kulikuwa na silent communication yenye ili happen hapo. Two people knew exactly what they are talking about. Waliongeleshana indirectly with a lot of confidence, and the other party mwenye alikuwa anaongeleshwa akabust into a mockery kind of laughter. The other party. Lakini that dude ali speak out something indirectly. Na mimi kulingana na hiyo interview nikajiambia hawa wawili wali communicate. It's just that other people hawakuwa rada. Lakini communication yenye ilifanyika hapo, at what is the one truth that you have learned this year? Immediately dude akarukia hiyo swali akasema, the one harsh truth I've learned this year, you don't trust people. Hakuna mama yako huku. Hata nyinyi hapa, hata nyinyi hapa, nyinyi hapa mtanisamehea, siwezi waamini. Immediately anamalizia that statement, the other party burst into a mockery kind of laughter. Ilikuwa ni communication moja mwecheche. So jinsi ilivyo, ndivyo ilivyo.
Unafikiri ni mara ya kwanza? Do you think it is the first time that your chick is being kanyagwa? No, Kinuthia. It does not matter how she looks. Anaweza kuwa Okistunjure. Yani demata anakaa yule bro, it does not matter how she looks. That thing is always going to be available. Somebody somewhere is kanyagaing it. Unaona Jackie Pretty Vish alikuwa na mtu. Bro, it does not matter how anyone looks out here.
Personally for me sidhani kuna right time.
Mi nikwambie, if I'll go back, what I'd look for. Hey, wacha nikuchore picha. Hey, if I'll go back, I look
Ah, tusiende huko, we are saying
someone with a lot of beards, beard gang.
na hiki ni kiongo. Wacha niwaambie kama kuna watu waongo, women can lie. Wakati Celestine tulipatana uliniambia nini?
I love skinny guys.
Unapenda mwanaume? Skinny guys.
Sasa umenona. Sasa unataka niseme tena napenda skinny guys.
Nimeanza kwenda gym. Relax, nimeanza kwenda gym, nimeambia guys, sasa umeanza kukaa poa. I'm like, hey, hey. Dinda,
Lazima ufurahishe mtu. Like wewe ulikuwa unanijazz.
you are lying.
Ulikuwa unanijazz. Wewe ulikuwa unataka nikwambie sipendi watu skinny na wewe ni skinny.
Sasa unafanya Do you know hata ningenona kitambo ni vile ulikuwa unasema unapenda skinny, sasa najinyima.
Ulikuwa unaona tena?
Hii kitu ni unajua ni kuamua nimeamua. Ile wakati ulisema mambo haya na siku hizi nikaachilia. Sasa inagonga 70.
Wacha jokes.
For ni kujinyima, wewe huko unajiuliza kwa nini sikuli?
Basi napenda beard.
Ah, hiyo basi tu kama unapenda beard sawa, hiyo tutalea. Unaona ile uongo nasema hii town.
Yeah, but sasa hapo kwa wifely duties, there's something umesema Timo kwa wifely duties.
Hizi miaka kidogo nimekaa kwa hii dunia, there's one thing I know 100%. A man can never forgive cheating. A man cannot forgive cheating. When you cheat on your man, umebruise ego vibaya sana. And if they tell you they've forgiven you, not that his relationship inaendelea, just know they're planning to tear your heart apart properly. And a planned revenge ingine, even the devil will sit down and take notes. Okay? So if you're a lady and you're listening to me, let that sink. The minute umecheat na ukajua chali yako amejua, jiondoe. Sawa? That said, the fact that Njugush knew Wavinya has cheated on him and he still stayed. Uh-uh. There's something wrong somewhere. Something is not adding up. Ujue dem wako anafinywa na msee mwingine and you still choose to stay.
Hapo hakukuwa na love. It's either Wavinya dated Njugush out of pity ama security. Unajua ngile kutafuta chali mwenye unajua huyu hata hakuna dem mwingine anaweza muangalia mara mbili. Yes, that was what Wavinya was doing. It's either hiyo time wakimeet Njugush sura hata haikuwa imekubali, do haikukua, mwili. So probably Wavinya ali downgrade. Okay? For what? Security. Kuna kitu Kibe alikuwa anasema wewe kaa chali ukitaka kuoa, oh dem mwenye hata akitumwa kwa duka saa 9 za usiku. Atarudi. Atarudi. Jote magonde kukutana naye wanajua wako timu moja. Utasikia tu ni aje bro, ni aje bro. Fiti fiti akiendanga, you know. So that's what probably Wavinya was doing. But hey, Njugush, ujue demu wako anafinywa na bado unakaa uh-uh. Hukufanya fiti. Hukufanya poa. But I love the fact that you had already put all the properties under your mom's name. That was very smart of you. That was very smart of you. Because I also don't think if Wavinya alieka Njugush kwa any of the properties or any of the whatever as the next of kin. Hiyo niko 100% sure. How many women wameweka their husband as the next of kin? Na karibu wanaume wote wameweka their wives as the next of kin. Ati sijui we, hebu watu wajichague.
Celestine.
Na sasa muachane na Wakavinye. Wewe ukikatiwa na comedian, si unachukulia kila kitu ni kama comedy. The only person who was serious in that relationship is Njugush. But you see, the lady thought is one of the usual jokes for Njugush. So wachaneni na yeye. Yeye alikuwa anafikiria ni jokes za Wakavinye, hata hiyo marriage alikuwa anafikiria tu ni jokes. Sawa? Don't crucify her. Ai? Kwani nyinyi mmenini ngapi? Mnajifanya hapa holier than thou. Wachaneni na yeye. Hiyo ilikuwa comedy. In her mind that was comedy by one Njugush the comedian. The only person in that relationship alikuwa tu Njugush.
Unaweza taka kufanya pamoja kama ya mwisho ni gani mkiwa as a couple?
Kugoteana manze, tuambie it's been real. I think the last thing ni tuambiane manze. Tume dream, tume nini, tume nini kabisa. Because unfortunately the worst thing that happens is most of the time hampatangi time ya kuambiana kwa heri.
Ya ku appreciate.
Ya kuambiana tulianza juu mkianza mlikuwa pamoja, but mkimaliza si mkuwe tu pamoja. And that's why I think sometimes it's so for the people wenye wanamalizanga hiyo safari, maybe unapata mtu ako kwa deathbed, wanaambiana tu kwa heri. I think somehow mi unaonaga ni kaa inakuwaga peaceful kidogo.
Okay.
Usinibo bo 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 usinibo wekustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize juu sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.